Sana mazoezini nikajikuta nimepoteza sana weight. Unajua jana nilipima nikatoa kilo 49 baada ya kilo 52. Kwa hiyo nimepea sana kwa upande wa weight. Mwalimu alinikazia sana mazoezini. Kwa hiyo sikutegemea hichi, nilitegemea knockout win kwa mashabiki zangu, ila sio mbaya kwa vile nimeshinda, haina mbaya hivi.
Mpinzani alikuwa anaonekana kama anakimbia kimbia. Pengine kazi ilimzidi au ni vipi unavyohisi?
Yani raundi ya kwanza baada ya kukutana na ile ngumi kwenda chini, alipima nguvu yangu. Of course nilikuwa na nguvu kumzidi yeye, mbali na kupea kwa weight, ila nilikuwa na nguvu kwa aliogopa nguvu yangu, ndio maana akawa anacheza mchezo ule wa kunikimbia. Hivyo yani.
Salamu unamfikishia nani baada ya kazi hii?
Wote wote wote, Fadhili Majiha asinikimbie kimbie, yani yule ndo mtu nayemtamani sana. Unajua yani swala la mimi kuonekana nimepigwa knockout mzee ni jambo ambalo linaniuma sana moyoni mwangu. Unajua, alafu ukiangalia raundi zile mbili tu tayari nilikuwa nishamkamata. Anisumbui Fadhili, namtamani sana yeye. Yaani hamna yoyote. Wengine wote na watamani ila Fadhili ndo the first. Hivyo yani. Yeah.
Hongera sana kwa ushindi, lakini pia umeonyesha ukomavu mkubwa sana kwa hasa kwa uvumilivu wa mapanchi. Pengine hii inatokana na mazoezi
Hii inatokana na mazoezi magumu kama nilivyosema, nimekamiwa sana mazoezini kiasi ya kwamba nimetoka mpaka nimefika kilo 49, sio mchezo. Nakula vizuri, nalala kwa wakati, sijui umenielewa, lakini kilo imepungua ni kutokana na mazoezi mengi sana. Si umenielewa hivyo yani. Ya, mwalimu ananiumiza sana mazoezini. Jamaa huyu ananiletea habari zake za kijeshi, ananiletea mazoezini. Kwa hiyo hivyo yani. Sema ndio hivyo, yote kwa ajili ya kutengenezana na kuwa bora zaidi ya hivyo.
Maneno hayo meneja mnayatupa.
Tunamtaka Fadhili Majiha, Fadhili Majiha mzembe tu, hana uwezo wa kucheza na sisi. Yaani kazi ni kazi. Kama ni jeshini, kama kuna watu wako jeshini wanafanya kazi, sisi tunafanya kazi mzee. Yaani haina kulala, tunalala lisali moja kwa siku. Yaani masaa 24 tunalala lisaa hilo limoja. Tunamtaka Fadhili Majiha mshamba tu. Tunamtaka Fadhili Majiha.
Kocha, umemsikia meneja, kuna ukweli wowote hapa?
Yaani Luizo akishaongea manake anasema jimu ya Kingston kwa Jamali Kunoga, ukimchokoza Nyapala gereza inakuwa dogo. Yaani Jamali Kunoga ni Nyapala kwenye ngumi. Wewe unapomchokoza ujue gereza dogo. Fadhili Majiha, mimi nakwambia huu mziki sasa hivi wewe ukwae tena uone kama itakavyotokea. Unapigwa ngumi kidevu kinatoka vumbi, mzee wa kazi.
Ule ni ushindi wa bure babu, sio ushindi wa hela.
Hatutaki tena. Wewe hata kesho njoo.
Ushindi wa bure ule.
Wewe weka kichwa, sitaweka mikono.
Yaani tuko tayari kufa kwa ajili yako.
Tunakupiga mpaka tunakuua. Na nyota zako one za mchongo hizo.
Mwalimu Kinditi, tutarudi hapa ikitokea hiyo fight imepigana na Jamali Kunoga amepoteza. Unamwamini kiasi gani mpaka unazungumza haya maneno?
Nasema hivi, Jamali Kunoga kama Nyapala. Yaani nataka nimpe unabii kwenye ngumi, sema imani inashindikana. Lakini ni Nyapala kwenye ngumi. Ukimchokoza Nyapala gereza nakuwa dogo. Fadhili Majiha ukimpiga Jamali Kunoga kuna kutu na beti, yani si naweka si nafanyaje. Tunakupiga ngumi ya kidevu kinatoa vumbi. Alafu wewe sikiza wewe Fadhili Majiha. Safari nyingi za mbwa hazina mwaliko. Unakuja kupigwa na Jamali Kunoga. Imeisha hiyo.